Hayo yakijiri, familia moja katika kaunti ya Siaya sasa inanyoshea kidole cha lawama asasi za usalama katika eneo la Malindi, wakidai kuwa wamekuwa wakishirikiana na kiongozi wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie. Benson Mutimba aliwapoteza wanawe wanne kwenye dhehebu hilo potofu kuanzia mwaka 2019. Ametusimulia jinsi wanawe waliacha kusoma na kwenda Malindi kwa wafuasi wa Mackenzie, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Familia ya Benson Mutimba inayoishi kaunti ya Siaya bado inaomboleza kifo cha mwana wao Ian Mutimba aliyeaga dunia mwezi uliopita baada ya kudinda kula au kunywa. Ian aliokolewa pamoja na nduguye Brian kutoka dhehebu potofu la Paul Mackenzie mwezi Disemba mwaka 2019.
Tukaenda.
Kulingana na familia hii, ndugu hao wawili waliingizwa katika dhehebu hilo na ndugu yao mkubwa aliyekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kibabii baada ya kuhudhuria kongamano la maombi huko Mombasa.
Nikamuuliza umefika Mombasa namna gani? Akaniambia walikuwa na mkutano ya crusade huko shuleni karibu na shule, na alafu alifika kwa Mackenzie ndiye akaanza kutuhubiria Injili, akatuambia turudi tuachane na shule, tuchome document, tuchukue birth certificate tumpelekee za zetu pamoja na za wazazi na watoto.
Mnamo Juni mwaka 2019, wanawe Benson wanne walipotelea Shakahola, huku juhudi za baba kuwaokoa wanawe zikiambulia patupu. Benson anadai kuwa ilimlazimu kutafuta msaada kwa polisi kutoka Nairobi waliotoa amri ya kukamatwa kwa Mackenzie, na hata wakati huo hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na polisi kutoka Malindi.
Afisa wa watoto anaitwa Mariam, ananiambia we Benson, wewe umekaa hapa ati unatrakiwa watoto na huko Mackenzie ndio ameachiliwa na hospitali anaenda. Na toka hata sikuingia kwa hospitali nafuata naona ndio ule anakabia kwa keti, naenda namrukia namshika. Pastor, watoto wangu wako wapi? Unaenda wapi? Mimi nimejua unapelekwa Mumias na tena umeachiliwa unaenda wapi?
Licha ya malalamishi alizotoa, Benson anadai kuwa maafisa hao walimgeuka.
Hospitali akaniambia, ona kijana, uko na birth certificate ya watoto kwanza kama tuchaendelea. Alisema basi kama una birth certificate unamaanisha wewe unataka kuiba watoto wa pastor. Wewe umetoka Mumias kuja kuiba watoto wa pastor. Pastor hawezi kuwa mwizi wa kuiba watoto. Sababu hiyo pastor naona amekuwa tisho. Sasa ni mtu anachukua watoto wa watu kupitia kwa njia ya nguvu, kwa sababu ako na uwezo na ako na mamlaka na ako na watu wanamlinda.
Huku hayo yakijiri, wakaazi wa eneo la Ilesi, kaunti ya Kakamega, wanasubiri kuchapishwa kwa orodha ya majina ya wale waliookolewa kutoka dhehebu hili ili kutathmini iwapo mwanamke mmoja aliyekuwa akiishi hapa aliungana na dhehebu hilo. Maria Litiema anadaiwa kutoweka na wanawe watano mwaka 2021 baada ya kujiunga na kanisa la Good News International. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.